Hii mwaka inakuja inaitwa mwaka ya fisi, mwaka wa hiti. Wanasiasa wakidanganya wananchi, ile kazi watawafanyia, nao wananchi wakiwadanganya hao watawapatia kura. Inakuwaga ni mwaka ya udanganyifu, lakini pale mwisho, pale mwisho, hao watu ya Mathira, they always make the right decision. Nimesema hapa Mathira, Nyeri, Mlimani, chama ni ya DCP, si ndio? Iko chama ingine? Tutakuwa na free and fair nomination. Nyinyi mtoe mtu moja mnipatie, sio kazi ingine mimi nitafanya, si mnanijua? Lakini mimi nataka kufungulia nyinyi, mtafute ile kiongozi mnapenda. Mimi najua, unajua ile aibu yote iko hapa Mathira na Nyeri, makosa ni yangu. Mimi nilikuchukua kijana simujui, nikamulete. Wazee wananiuliza, "Unajua hii kijana mzuri?" Nasema ndio. Watu wananiambia, "Unajua yeye?" Nasema ndio. Umeona ile aibu tumekuja kupata. Nikashika seneta, simjui vizuri, umeona ile hasara tumepata. So for now, nafungulia nyinyi. Eh? Bora tu, bora ni wa nyumba yangu ya DCP. Provided ile mtu mnaniletea ni wa nyumba yangu ya DCP, kazi hiyo ingine mimi nitafanya. Na DCP ikimaliza nomination, uchaguzi umekwisha, si ndio? So mimi nawachia nyinyi muendelee, mkula kule hii watu, mkula kule hawa, mkula kule hawa. Mimi namjua, nĩndĩmũĩ mũno. Si umeona wote the same group wanapigia kila mtu makofi, wanakuwaga namna hiyo.
Yes, Wakenya, sasa tunasema tu mambo ni one term. Wapende wasipende, na hapo hatutoki. Wafanye venye wanaweza, lakini wakae wakijua kwamba 2027 Mafisi tuko ready kabisa na tuko na njaa, tuko ready kabisa na tuko na njaa ya kutafuna, ya kutafuna huyo jamaa.